Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Yeah.
Sawa, haina noma. Swala la fursa watu wanazichangamkia vipi? Tunaye hapa binti Gema.
Misi hapa niko naye hapa, kapendeza, umependeza sana mama.
Gema.
Ewa, mambo shwari.
Poa. Safi.
Ushakuwa misi eh?
Mm.
Eh bana, huyu ana deserve kabisa. Yaani mimi tangu anaingia akasema misi nini? Eh?
Sasa misi huyo bana, unaweza ukashangaa misi anauza juisi ndugu yangu.
Kitu kikubwa sana hicho Gangana.
Misi anauza juisi, imekuwaje tena? Gema, hebu tuanzie hapo.
Ndio fursa zile eh?
Umeachaje? Maana misi wenzako tunawaona kwa mitandaoni manini na nini. Wewe ukaamua kwenda kuuza juisi, imekuwaje? Misi muuza juisi.
Kwa mara ya kwanza.
Juisi nimeanza kabla sijawa Miss.
Noma.
Okay.
Kwa hiyo Miss umenikuta katikati ya kufanya biashara, kwa hiyo ndio maana naendelea bado sijaacha.
Kwa hiyo ukuacha mbachao anasema.
Kwa msala.
Ukaendelea nao. So kutoka kwenye ama ulivyopata nafasi hiyo ya kutambulika as Miss. Kwanza Miss ni nini? Maana Miss
Miss Tanga first runner up 2024.
Miss Tanga
okay. Mwaka gani?
2024.
2024.
2020.
2024.
First run up ndo wa pili.
Wa pili. Kutoka wa kwanza wa pili.
Okay. Imeongeza thamani gani kwenye biashara yako?
Kwa sasa hivi ni kwamba nimeongeza wateja na watu ambao wananifahamu na wanajua harakati zangu.
Noma.
Wateja, majaji ama?
No, hao marafiki wamekuwa wateja. Yaani watu tunaokutana nao, sababu unapokuwa mimi nimeenda kwenye stage, nimejibu maswali, sijui tulikuwa na vitu, umetembea, umeonyesha nguo. Tunafanya pale pale, tunakuwa tunaweza tukajuana pale pale, kwenye kujuana ndio huko natoka nao huko huko nikawabeba hivyo hivyo nikawapeleka kwenye juisi.
Sawa.
Bila shaka kuna somo moja ambalo linatokea hapo, kwa sababu walimbwende wengi wanakuwa hawana kitu kingine cha ziada baada ya kutambulikana kwa taji hilo la Miss. Of course kuna zile project zenu zinaendelea, mara nyingi zinaishia njiani. Sasa tukija kwenye mpango wa biashara, unaona panahitajika uwekezaji mwingine wa bidhaa yako hiyo ya juisi ili kuendeleza zaidi, ama umeona kuna fursa nyingine utaacha labda hiyo?
Kwa upande wangu juisi siwezi kuacha, ila labda naweza nikaiongeza kwa ukubwa kwenye kuwekeza, au unaweza kutengeneza product ambazo zikadumu kwa muda mrefu ukiachana na juisi ambayo ni haidumu kama ile ambayo juisi za mo labda. Kwa hiyo nawaza kwenye kuwekeza zaidi. Kwa hiyo
Ulikuwa unapenda juisi ndio maana ukafanya biashara ya juisi, ama kuna nini ukaona juisi inaleta mkwanja mwingi labda?
no. Hamna, nilianza tu kawaida kama tu sikutaka kukaa nyumbani kwa sababu nilimaliza kidato cha 4. Nikasema sasa mimi nikafikiria, nikaangalia tu tangia mwanzo akili yangu haipo kwenda 5 na 6. Sasa nitapoteza hapa hela. Sasa namna gani kumconvince baba, na mimi nilikuwa nina mawazo mengi ya biashara. Nilikuwa tayari na chart, nishaandika kabisa hapa nataka, hapa kuna mgahawa, hapa kuna nini. There's a lot of things I want to do. Sasa nikasema namconvince je baba hiyo hela ya kunipeleka 5 na 6 anipeleke huko kwenye kusoma vitu nataka kuvisoma. Muda huo nilikuwa nafanya pia modeling shuleni, nilikuwa napenda designing. Nilikuwa mpaka na kitabu kabisa cha michoro, mpaka nacho nyumbani kabisa michoro, nilikuwa nachora nguo design ambazo nataka baadaye nikimaliza form 4 nikazishone.
Okay.
Sasa nakumbuka tulipokuwa tuko form 4 tulifanya tamasha moja la kanda, nikafanya vizuri tukapata certificate, yani kama vile designer wa shule na model sasa. Kwa hiyo nikawa na moto sana. Nikaenda kueleza nyumbani kwamba tumepata certificate. Nilipigwa. Baba akaniambia, like babangu ni mtu amenyoka, kwa hiyo akaniambia tu mambo sio mazuri, achana nayo. Akanipa pale na wosia. Nikaona baba hapa nikimwambia kwamba nataka nikasome mambo ya designing na mambo ya modeling huko, hata nielewa. Kwa hiyo niangalie kitu gani kingine katika list yangu, kitu gani kingine ambacho nataka nikifanye ili tu nisije ngamuzi baba. Nitafanya mambo ya modeling na designing baadaye, ila kwa sasa hivi kwa sababu nategemea kwao, I have to find something that nitakuwa kinafanya wanaweza kukielewa kwa urahisi. Katika list yangu nilikuwa napenda biashara ya mgahawa. Kwa hiyo sasa nikamwambia baba nataka nifungue mgahawa na nini, nikamuelezea pale, na baba mwenyewe anapenda, alikuwa anafanya mambo ya mikate huko zamani, anaoka mikate anauza.
Baker.
Yeah. Kwa hiyo nilivyomwambia tu it was easy, kwa hiyo na yeye akaona Hapa fresh hapa.
Hapa fresh hapa.
Akanichukua akanipeleka nikasomea catering na pastry and bakery.
Okay.
Nilisoma pastry and bakery VETA Chang'ombe na catering nikasomea St.
Okay.
Joseph. Sasa nilivyorudi nyumbani baada ya kusoma sasa nikaenda Jangwani Sea Breeze kufanya field. Sasa naangalia mtaji hapo sina na najiona kabisa nataka niwe na mgahawa mkubwa kweli. Sasa na baba mwenyewe anajua hapa hela hana ya kunipa kwenda kufungua mgahawa. Kazi akaniambia hataki kwenda kuniona nafanya kazi kwa sababu ukienda kufanya nimeanza field Jangwani Sea Breeze kuna opportunity ya kazi. Ila sasa hataki niende shift za usiku. Kwa hiyo kazi nayo ikashindikana. Sasa kati naangalia nafikiria nafanya nini, nikabidi nilikuwa na sasa zile motivation speech za mtandaoni zile, sijui don't give up, sile na nini, start with what you have. Nikasema tu sasa hapa nikiangalia mgahawa nashuka chini kwa mganza kama mantilie, sasa kama mantilie. Kwa hiyo nikaona pale nilipo naweza kuwa mantilie. Kwa hiyo huko mwanzo nilikuwa nauzaga mayai ya kuchemsha na paki kwenye vibakuli vyangu napitisha kwa mantilie kama watano. Nilikuwa mayai kitu moja namaliza kwa siku. Nilikuwa nauza madela na mitandio usiku kwa mama. Kwa hiyo nilikuwa na viela kidogo. Sasa mgahawa kuanza nikapiga hesabu. Hesabu naona hela yangu haitoshi.
Mtaji ni mdogo mkubwa.
Hela yangu haitoshi. Ndipo wazo la juisi likaja. Kwa mambo yangu yote nilivyokuwa naanza ni kwamba tu nilikuwa sitaki kukaa nyumbani, nikae tu, na nilikuwa tayari mimi naanza form 4 nilikuwa na list. Yaani najiona baada ya miaka 5 mimi tayari nina nyumba, I have everything. Yaani na biashara kama 5 hivi. Kwa hiyo ilikuwa inanikimbiza. Yaani ile list ilikuwa inanikimbiza nifanye vitu ili nifikie.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nikikaa hapa sasa hivi nisipofanya kitu sitafika huku. Yeah, lakini bado sijatimiza, lakini on my way.
Unaiona njia fulani.
Alhamdulillah tunasema.
Alhamdulillah.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Juice ina mchango gani kukufanya kwa Miss?
Juisi na mchango mkubwa kwa sababu ndio ilivyokuwa inanipatia pesa za magauni nini kila kitu mle. Yeah.
Okay.
Kambini haukuuzia wenzako juisi wewe?
Na nilikuwa nawatangazia, they also know. Ila sikuwauzia kwa sababu ilikuwa ni mbali kidogo na ofisi ilipo na wao, lakini nilikuwa nawaambia ili tu niwaandae.
Unaona mabinti wengine wakijitafuta kwa kiasi hicho kwa kuacha fursa moja ama kwa kujiongeza zaidi ili waweze kufanikiwa kujipata wenyewe?
Watu wanapambana sasa hivi, wadada wanapambana, kila mtu anapambana kwa njia yake. Ni kwamba tu watu waendelee kupambana, kila mtu apambane kwa njia yake. Yaani tusianze kufuatana labda niige cha huyu, a. Kila mtu na chaneli yake, na huko kwenye chaneli yako ndo kuna fursa yako.
Gangana, kuna kitu kimoja kakielezea hapa Miss Juice.
Hiyo tumempa tu, anaitwa Jema.
Miss Juice. Mimi napenda sana, nataka brandi au sio bana?
Miss Juice haishi humo sasa kama vipi?
Miss Juice yani uishi sasa humo
Amina.
Yes.
au vipi ili biashara yako ikue kabisa. Mwanaume akifanikiwa kama Gangana, leo tunasherehekea mafanikio yako, tunasema nyuma yake kuna mwanamke, si ndio? Kwamba ukiona mwanaume yote amefanikiwa, nyuma kuna mwanamke mwenye akili timamu. Mwanamke akifanikiwa, nyuma yake bona amsemi nani amewasupport mpaka kufika hapo.
Kuwa mkweli kwa asilimia mia mia ni wazazi wangu.
Maana nyinyi mnasema tunapambana sana, tunapambana sana.
Nina support kubwa wazazi, na pia ninamshukuru Mungu. Kuna watu wengi ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu, mmoja mmoja amenigusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikisema ni list watu ni wengi sana ambao wamenishika mkono. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vidogo, lakini kwangu ilinivusha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini mwanzo wakati naanza kabisa ilikuwa ni wazazi wangu. Ule unapokuwa unakutana na watu wengine wapya kila siku, kila mtu anakugusa kwa namna yake, and you need to be grateful for that.
Sawa sawa. Wakati baba anakuambia hiki ni kizuri, hiki sio kizuri, lakini wewe mwenyewe unatamani kufanya hivyo, saa nyingine unafuata njia zake ili mradi utoboe. Unamweka baba katika fungu gani kwa sasa hivi hapo ulipofikia? Kama bado alienzingua hivi, amekukosesha fursa fulani, ama alikuwa sahihi na bado yupo sahihi?
Yani kwa sasa hivi naona tu ni yupo sahihi na alikuwa sahihi kabisa asilimia mia mia.
Wewe unataka uwe nani baadaye?
Natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Sana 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 sana.
Umeona? Kwa hiyo yeye alitumia platform ya Umisi, lakini bado lengo lake anataka kufanya biashara. Nani unamwangalia kama mfanya biashara ambaye unatamani siku kufikia hayo mafanikio, Jema?
Naangalia watu wengi, sina mtu mmoja ninayemwangalia, lakini kwa Tanzania namwangalia Mo, muda mwingine namwangalia Flaviana Matata kwenye upande wa yeye amekuwa kwenye mambo ya ulimwende, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pia anafanya mambo ya community activities. Kwa hiyo na mimi nalenga hapo hapo. Lakini kwenye kuwa mfanyabiashara natamani niwe mkubwa sasa zaidi ya Mo. Yaani kila nikiangalia nataka niwe kama Mo kwa Tanzania, lakini sasa niwe zaidi. Yeah.
Hivi tuambie, mtu anaanzaje? Yaani binti kama hivyo anatokea na biashara yake. Kuna mwingine sasa hivi anafikiria ni aanze vipi?
Kwa sababu napo panahitaji ujasiri kuanza na hicho ambacho ulichokuwa nacho. Mwingine ana malengo makubwa, anatamani awe na mtaji mkubwa, lakini mwingine amesema wewe umeanza na mayai mawili matatu, si ndio? Mtu anaanzaje? Na ukiangalia labda ni mlimbwende, labda ni mrembo, kweli niende mimi nikauze sijui nini popcorn,
Juice, popcorn.
Mayai
majuice sijui na nini.
Mimi na ambacho naweza kumshauri ni kwamba sasa ukifika kwenye stage ambayo unataka kufanya biashara, unatakiwa uache aibu na uache kuangalia pia watu wanakuongeleaje au utasemaje. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba wewe anza na hicho chochokuwa nacho. Una marafiki wewe, kama ni mfano, kama ni mlimbwende, hao watu waliokuzunguka, hao walimbwende wenzako, angalia wanataka kitu gani, kuna kitu gani kina miss ambacho hawakipati kwa wakati, au kuna sehemu kuna labda wanataka vipodozi na nini. Wewe angalia sehemu uliokuwepo na watu waliokuwepo, ni kitu gani watu wanachokosa. Kwa upande mimi wakati naanza biashara, nilikuwa wakati naanza kuuza mayai na kila kitu, nilikuwa tu nahangaika hangaika huko, nilikuwa naangalia tu nifanye nini, lakini wakati naanza kuuza juice niliangalia pale nilipo pana upungufu wa kitu gani. Palikuwa hamna juice, sababu nilikuwa mamangu alikuwa na ofisi ya Tigo Pesa sehemu, kwa nilikuwa naenda pale kumsaidia na nini. Kwa nikienda pale napeleka mayai kote huko, nazungusha, naweka zangu pale mitandio, madela, nikawa ndo na survey ile sehemu. Palikuwa na mama ntilie wengi, lakini palikuwa hamna juice. Kwa hiyo sisi tunaanzisha biashara, inaanzishwa ili kutatua changamoto za watu waliokuzunguka. Yaani ndo kitu kikubwa cha biashara, cha kuwa mjasiriamali, kuwa mfanya biashara. Kwa hiyo unataka kufanya biashara, angalia ni watu gani waliokuzunguka na wanakosa kitu gani, alafu anza nacho. Hata kama ni kwa udogo, yani you have to trust yourself. Hata kama watu watakuwa hawakuelewi, you have to trust yourself.
Sawa sawa. Biashara moja inapoanzishwa, napo kuna wafanyabiashara wengi wanatumia kutoka kupata hiyo fursa. Tunaona wanauza vipodozi, basi wapo wengi, mabinti wengine wanafungua maduka hivyo. Hata kwenye juisi nao tena town hapa, mzee wangu mzee, ai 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 ai, juisi uta huyu nani juisi huyu juisi na nini na nini na nini.
ndio wengi sana. Yeah. Hata Keti Kisima pia kutoka Bongo FM naye kafungua issue ya juice.
Ah, yes, nyuma hapo kati hapo.
Umeona?
Yes, yes. Kwa hiyo hauogopi ushindani wa wafanya biashara wengine ama watoa huduma nyingine wengine wanaotoa huduma kama yako.
Hapana, mimi najifunza. Yaani naweza nikawa napita tu kwenye mtandao kunaangalia huyu namwangalia kafanya nini, kafanya nini, alafu nachukua vyote naweka kwenye akili yangu na sasa kufikiria mimi nifanyaje zaidi niweze kuwa zaidi hapa ambapo wenzangu walipo. Unajua biashara kwa mimi experience nilikuwa nayo sasa hivi, watu wengi wanafuata huduma nzuri, wanafuata yani ile huduma nzuri, bidhaa nzuri. Kwa hiyo unapoona mtu kafanya kitu fulani, sasa usianze kupambana naye, ni kwamba jifunze, alafu tafuta chako kizuri zaidi. Biashara inabidi tushindane kwa namna hiyo.
Hebu tuiangalie bidhaa hiyo ya juisi. Kuna ukomo kwamba huu ni ukomo wa mwisho wa juisi kuwa bora
Hamna.
ama zinatofautiana hivi? Maana juisi ina maji, hii chungu na nini. Tukizungumzia kama soda, yani nafikiri soda zinaweza zikawa zina ukomo.
Yeah, sure.
Umeelewa kwamba hapo ndani unaiona kabisa ni hakuna kingine tofauti zaidi tu ya ladha, labda flavor zile zitabadilika, lakini kuna kitu fulani ambacho kiko hapo hapo.
Right, yeah.
Juisi nazo vipi? Ukomo hamna na mnakimbiza kwenye huo ukomo, ama kila siku tushuhudie maajabu, juisi nzito, juisi nyembamba, juisi nene?
Hamna. Nyie endeleeni kushuhudia maajabu kwa sababu ni kama vile ubunifu. Kama unavyoona mtu anabuni. Mapishi ni ubunifu, hii juisi yenyewe pia ni ubunifu. Na mimi kila siku watu wachanganye yaani hata wanahisi hata wafanyabiashara pia wa juisi kila siku wanafikiria namna gani ya kuweza kuweka juisi zao ziwe nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna kama tu ubunifu, you have to challenge your mind, ujue leo unaweka kitu fulani hiki kiwe hivi, iwe hivi, ubadilishe badilishe ladha, ujaribu kuvuta kuwa na ladha yako tofauti.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kwa faida ya msikilizaji hapa. Umesema ofisi yako iko wapi?
Tegeta Kibaoni.
Kwa nini mtu atoke Tazara hapa aje Tegeta Kibaoni kufuata juisi yako?
Sasa cha kwanza
Au mtu ya Tazara anamfikiaje?
Yaani ina utofauti gani? Yaani kwa nini mimi nije kwako?
hauna haja ya kuja. Yaani unapiga tu simu tunakuletea uliko, cha kwanza.
Yaani una utofauti gani na wengine?
Lakini kwa utofauti ambao upo na mimi na juisi yangu, inabidi nikuletee uje uionje kwanza, afu utajua tofauti yake.
Kwa mfano
Kwa sababu tunaongea na kana usielewe. Ukitest utaelewa ladha, ukishajua ladha ya juisi yangu utajua tofauti wake upo wapi. Na mimi napenda nikiwa namuuzia mteja wangu, naomba kwanza mteja wangu kwanza aonje.
Sasa hapo kwenye kutafuta mteja kwa mara ya kwanza, kuna hasara kubwa sana unaipata, kwa sababu ni lazima umshawishi mtu kwa kuonja, ama mtu ataamini tu moja kwa moja nipe juisi. Na ni mtu aina gani huyo ambaye anakuja bila kuonja kwanza, yani anaamini tu moja kwa moja nipe juisi?
Kwangu kwanza nashukuru sana Mungu, wateja wangu ambao niko nao wengi. Nikimuuzia juisi mtu mmoja, anamwambia na mwingine. Na hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinafanya mtu auze juisi kwa zaidi. Kama ukiuza juisi nzuri kwa mteja mmoja, watu waga wanaambiana, mtu fulani ni nzuri, mtu fulani ni nzuri. Kwa hiyo make sure pia mteja hata mmoja, hakikisha unampa juisi ambayo ni bora ili akawaambie na wengine.
Lakini kwa ambaye anakuja kama nataka nimuuzie juisi, mimi sioni kama ni hasara nikiwa namtafuta mteja kwa mara kwanza nikimpa aonje, sio hasara kwangu. Nampa tu aonje, ni sehemu ya kulipa ada.
Wanasema ukitaka kumla bata usimchunguze, uache kumchunguza. Hiyo hiyo hofu. Kuna siku bwana tumekaa tu watu tuna discuss na nini na nini, mtu anakuwa bwana unajua ile andazi hivi lililopikwa. Unajua? Tena maandazi mengi. Unasikia mtu sijui anakanyaga sijui na nini na nini.
Na akanyaga
Hasa huko kwa juisi napo usichungulie, wenyewe wanasema Hivi ubora na usafi na nini huwa mnazingatia kweli?
chungulia. Usafi unakuwaje?
Kwa sababu wengine wanaogopa. Sasa mimi sinywi juisi za mtaani, bora nitengeneze mwenyewe, kwa sababu aliona mtu akitengeneza juisi akiwa mchafu mchafu. Tunda limeoza oza sana, yani pasipo kupitishwa hapo katikati na nini. Yes, huo usafi huo ukoje?
Kwa upande sisi hapo kwanza tunachemsha kwanza maji. Sisi maji tunachemsha ndio kitu cha muhimu, sababu maji unaweza kuchukua sehemu yote lakini yasiwe salama au yasiwe, yani you never know, lakini sisi tunachemsha maji kwanza, na kuna wale ambao tunauza pia wanataka maji ya kuchemsha au maji tunaenda kabisa toka yale ya kufunga kabisa tununue tumbrandie juice. Kwa hiyo tunaangalia kwanza mteja wetu anataka kitu gani kwanza. Mwingine ana allergy na maji ya kuchemsha. Sasa tukampatia anaweza kumpa maji ya kuchemsha, anaweza kupata changamoto yoyote. Lakini pia sisi ni wasafi 100%. Tunaisha tumevaa kofia, tumevaa apron, tumevaa gloves. Tunaona matunda mazuri nyuki pale, nyuki sokoni, Tegeta.
Tegeta.
Na pia tuna watu ambao sana tunauza matunda mazuri kabisa. Na mimi muda mwingine naenda mpaka Tanga kuchukua matunda, mapassion na shamba kabisa. Kwa hiyo nakisha nachukua matunda ambayo ni mazuri ambayo asije akamletea changamoto mteja. Najua karibu mteja wangu mmoja akiambia mwingine juisi ya mtu fulani, yani nilikunywa shida fulani, nathamini mteja wangu hata mmoja asije akapata changamoto yoyote.
Unasema tuna mpo ngapi kwenye biashara? Umeshaanza kutoa mashavu nini?
Maana kuna tutu nyingi.
Niko mimi na watu ambao ni wafanyakazi ambao nimewaajiri.
Unafanya kazi? Kwa wewe ni bosi sasa hivi.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nina watu nafanya nao kazi kuliko mwanzo nilivyokuwa nafanya kazi mwenyewe.
Toa mchongo kwa wana.
Yeah.
Na fursa hizo zilizosaidia watu nao wanakusaidia ama watu wapo kwa ajili ya mkwanja wao pale?
Niliowaajiri. Sasa hapo kuna kwa experience nilikuwa nayo mpaka sasa hivi kuna watu ambao walikuja kwa ajili ya vitu vyao wenyewe, lakini ukishajua kwamba mambo yangu hayaendi alafu mmoja sasa tutawezana hapa. Natafuta mtu ambaye tunasaidiana. Nakusaidia unanisaidia.
Win to win.
Yes, nakupa na kulipa, lakini pia hakikisha biashara yangu iko tunafanya pamoja na vitu vingine vinaendelea.
Bisi bana za town hapa hususan ambazo zinatengenezwa hapo hapo wamejiongeza sana, unajua eh?
Sana.
Yes, yeah. Wamejiongeza sana na kitu kinatengenezwa hapo hapo. Wape wale watu ambao wanapeleka hizo delivery na nini na nini na nini mpaka inakufikia kwako unakuta juisi hii.
Unakiona, unashuhudia. Wanaonjaga.
Hawa wanaonja eh?
Wanaonja
Lakini inakuwa package vizuri bwana. Hao watu sasa hivi wameendelea mzee wangu. Mpaka inakufikia kwako unaambiwa chuma buku 5, juisi buku 7. Nyinyi nasikia pale kwenye malipo pale, nyinyi mnamlipa mtu kwa glass moja. Kwa nini msimlipe mtu kwa jumla kuliko ile ya glass? Kwa sababu inabidi naye apandishe 500 na nini. Kitu ukiangalia chungwa na nini, yani gharama zote inatakiwa nipate hata buku 2 angalau, labda buku hivi.
Glass moja. Sure.
Lakini mnaniletea juisi buku 5 kweli?
Mimi siuzi buku kwa glasi, hapana. Ila kwa lita moja naweza kuanzia 6,000. Lita moja naweza shilingi 6,000, 7,000.
Lita moja inakuwa na glass ngapi?
3 2.
Oh, okay. 3
3 2.
Yeah.
2.
Kwa
Tegemea na gasi unayotumia.
okay.
Kwa hiyo tuseme kama shilingi 3,000 hivi fulani.
Yeah.
Wapo ambao wanauza juisi bei kubwa zaidi. Ni kwa sababu eneo alilokodi ama ni nini?
Yeah. Yeah. Mtu unaangalia, unajua biashara unaangalia eneo alokodi, gharama za kila kitu. Kwa hiyo mimi si mtu anauza mtu anajua 5,000 siwezi kumlaumu kwa sababu unaangalia yeye mwenyewe kwa sehemu gani, analipa kodi kiasi gani.
Wewe unaweza ukanunua juisi 5,000. Yaani ukiacha mbali kwa sababu mimi naweza kutengeneza. Jifanye tu kama mteja sasa.
Mteja unaweza
Unaenda sehemu chuma buku 5 hapo ya baridi kabisa. Ama buku 7 unaweza kununua.
Na nishawahi kununua, sema sijawahi kununua, nishawahi kununua.
Ukanuna kidogo lakini.
Yeah, nanuna lakini sasa nafanya vizuri kwa sababu kama umeenda sehemu hutaki kunywa vinywaji vingine, unataka kunywa juice. Unataka kumsupport, unamsupport tu mwenzako anauza juice, unaamua kununua lakini unajua kabisa hapa
imepigwa.
Umepigwa.
sina jinsi fanyaje. Lakini pia unakuta yeye mwenyewe eneo alokuwepo na gharama anazoziweka. Kwa hiyo sasa mtu apate faida lazima aangalie gharama na kila kitu.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Niliona picha moja ulipata certificate kwamba nafikiri uenda kuhudumia ubalozi wa Marekani. Wewe unaaminika hadi kwenye corporate event hizo na watu wa namna hiyo, maofisi hayo ya kwenda kutoa huduma hiyo?
Namshukuru Mungu sana kwa hiyo fursa. Nilishiriki program moja za ubalozini kama mbili ambazo zilimpatia channel ya kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilivyomzungumza mtu wa kwanza akapenda, akaambia na wengine na wengine, mwisho wa siku sasa mpaka ikamfikia mke wa balozi. Yeah. Kwa upande huo nashukuru sababu ni kibali kutoka alikuwa ni US Embassy, alikuwa ni community, ni mfanyakazi wa ile eneo. Kwa hiyo alivyoonja juisi yangu mara ya kwanza akapenda, akaambia na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimeaminika kwa namna hiyo.
Wateja wako wengine ni wa namna gani?
Wateja wengine ni wa kawaida ambao ni wa pale pale za Kibaoni wanaopita pale wote, lakini wengine ni wale ambao wanaona mtandaoni, wanapenda ninachokifanya, wanaamua kunisupport. Wengine watu ambao nimejuana nao wakiwa na sherehe, wana party ndogo ndogo. Kwa hiyo ni watu ambao ukifanya vizuri kazi na yeye akifurahia, anaamua sasa kukusupport.
Hela ya baba ambayo aliwekeza kwenye wewe kwenda kusomea vitu kama hivi imesharudi ada yake?
Isharudi zaidi.
Inaonyesha imerudi zaidi.
Yaani sasa sio kama unarudisha, ni kwamba sasa ni unafanya kwa moyo. Hata sina sijawahi kuhesabu kwamba sasa nishawahi kuamua kurudisha kiasi fulani, nimerudisha hela zake. No, no, no. Unafanya kwa moyo kwa sababu ni sehemu tu ambayo mimi najisikia raha kufanya hivyo.
Mtu akitaka kufanya biashara ya juisi sasa hivi unaweza ukamshauri afanye?
Namshauri afanye kwa sababu bado kuna wateja mkubwa sana. Kuna sehemu ambazo hamna juisi kabisa. Ni kwamba tu wewe tafuta sehemu ambayo unajua kabisa hapa hamna. Kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, Tanzania ni kubwa. Ukisema leo usifanye biashara juisi sababu mtu anafanya, kuna watu wengi, haileti maana. Wewe fanya biashara, ukitaka kufanya biashara fanya biashara, angalia tu sehemu gani ambapo hamna hiyo huduma, au ukiona kwamba unaweza ukakaa sehemu ambapo kuna huduma, kuna watu wengi, hata kuna mtu mmoja, sasa nije nimsaidie mtu. Unakaa pembeni yake, sio mbaya, hebu tu mambo ya maongezi na kuelewana.
Miss Juice, kwani juisi ina faida gani?
Kwenye mwili au kwangu mimi faida?
Na sisi tunaonunua hiyo juisi.
Sasa
Wewe tunajua unataka hela.
Sasa inategemea na mtu anayekunywa. Kuna wale ambao mfano juisi ya tende inaongeza nguvu,
Kwa hiyo hadi juisi ya tende ipo?
Yeah, juisi ya tende ipo, tukutana na maziwa na karanga na korosho.
Okay.
Yaani wewe tukitaka tuwekee na mihogo tunakuwekea. Sasa mtu anatoa mwenyewe anataka nini? Anasema. Tunampa option mteja aseme anachokitaka, tumbrandia hapo juisi apate juisi nzuri. Yeah. Kuna wengine wanataka kupunguza mwili, kuna wengine wanataka kuongeza mwili. Kwa hiyo sasa tunamuuliza mteja anataka kitu gani kwa ajili ya nini?
Na hiyo michanganyiko inayotokea, juisi imechanganywa vitu vingi kabisa, unasikia muhogo, sijui karanga, sijui na nini na nini na nini.
Tunakutengenezea.
Hivyo kiafya ipo sawa hiyo?
Kwa
Mkichunguza, Ama msije mkaleka mchanganyiko hapo ikawa shida. Mtu umemchanganyia vitu kibao, vifurushi vyote umemwekea mtu.
Hamna, haina Kwa mimi Kwa tafiti ninazozifanya, naendelea kusoma pia. Unajua elimu haina mwisho na vitu havina mwisho. Kila siku kujifunza kila siku. Kwa niliposoma mpaka nilipofikia. Kwa tafiti ambazo nimefanya mpaka nilipofikia sasa hivi naona tu haina shida. Kwa mfano mtu anataka kuongeza unene. Kila siku anakunywa juisi ya tende na maziwa. Mfano tena maziwa tu kila siku, tena maziwa una karanga. Kwa mwanamke. Yaani haina shida, ni unaongeza tu mwili kwa sababu ile kuna sukari nyingi. Kwa hiyo
Yale mawazo ambayo anakuja nayo mwanaume kwa sababu ya juisi fulani ni kweli inatokea hivyo kweli?
Sijawahi hata kumuuliza mtu kama inatokea kweli, lakini na watu ambao kila siku jioni lazima waje wapitie. Kwa hiyo mimi mwenyewe sitaki hata kuwasumbua. Wewe njoo upitie kila siku tu.
Yupo mtu mmoja anaitwa Nas, kijana mmoja wa Zanzibar, mjasiriamali, ana hustle sana, ana biashara nyingi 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 sana. Moja kati ya juisi ambayo aliwahi kuibuni ni juisi ya bamia. Akabuni vile vile juisi ya pilipili. Juzi kati kwenye maonyesho banda la kwenye Sabasaba kule alimwambia Mwinyi, Rais Mwinyi wa Zanzibar, sababu alienda kwenye banda lake kwamba amebuni hadi juisi ya pweza. Wewe ni juisi gani mpya uliotuletea? Ama wewe umepita tu na juisi hizo hizo zilizopo umeboresha tu?
Kusema kweli juisi za kuwepo lakini nimeziboresha kwa ladha tofauti. Jaribu kufikiria pia nilikuwa na wazo ambao nilikuwa nao kichwani, nafikiria niite kitu gani ambacho kitakuwa tofauti. Bado nafikiria, lakini kwa hapa nilipofikia sasa hivi ni kwamba juisi ni mango, kama ni mango, mango passion, lakini tumeongeza. Juisi yangu mimi ya mango passion nakunywa mimi kwangu mimi hapa ni tofauti na unakunywa kwa mtu mwingine.
Ni tunda gani ambayo ni lazima liwepo? Lisipokuwepo umefeli, hujapiga hela nyingi.
Mango, embe. Yaani embe isipokuwepo tena embe passion. Sasa una msimu kuna shida ya maembe, maembe unanunua shilingi 800, 100 mpaka 1000. Inabidi tu ununue sababu umweke mteja wako aendelee kuwepo asije akaondoka. Juisi ya embe isipokuwepo ofisini, Changamoto kubwa sana. Lazima iwepo.
Twende kwenye changamoto nyingine unazokumbana nazo kama mfanyabiashara mdogo unaotaka kuelekea wakati na kuwa mkubwa kama Mo. Changamoto nyingine ni nini?
Changamoto nyingine kubwa sana ni watu nilikuwa nafanya nao kazi mwanzo ambao nishawahi kufanya nao kazi, sababu nilikuwa na umri mdogo, kwa hiyo nilikuwa sasa nikitafuta wa chini yangu miaka 18, niupo shule miaka 17 nitafungwa. Kwa hiyo unachukua ambaye nalingana naye, ambaye kidogo kwa changamoto kufanya nao kazi, na tulikuwa bado tuna mwingine anakuwa hana mawazo sawa na mimi, mwingine anakuwa hanielewi, alafu na ile ilikuwa ni muda wa watu wanakuwa miaka 18, 19, 20 hapo watu wamechangamka. Kwa hiyo ilikuwa hakuna,
Kwa anaweza kaacha juisi hivi akaenda sehemu kwanza.
sio tulikuwa juisi akaamua leo asije ofisini au tu hesabu ya, yani vitu vilikuwa ni vingi sana, lakini namshukuru Mungu na manage taratibu, na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo nilikuwa nakutana nayo.
Ama akipeleka juisi arudi.
Lakini changamoto nyingine tu ni kipindi cha mvua na matunda kukosekana.
Matunda huwa yanakosekana eh?
Ya mfano kama sasa hivi matunda maembe hamna, maembe hamna, unapata changamoto tu kwenda kununua maembe 1000. Sasa kama juisi unauza shilingi 2000 mpaka upate uweke sukari, uweke na viungo vingine au usiweke sukari, ubrand. Unasema hapa unauza tu, unapata faida usipate faida.
Okay. Sasa kwa ndoto zako ambazo uko nazo, mwingine anasema biashara moja haiwezi kukufikisha huko. Unafanya biashara nyingine zipi? Ama hauna mpango huo, unakomaa tu na juice Miss Juice?
Namshukuru Mungu mwezi huu wa ulikuwa wa 4, wa 5, wa 6 hapo nimefanikiwa kuanza biashara ya mchele ambao natoa mchele Mbeya na Ifakara, naleta Dar, nauza kwa jumla na rejareja. Nashukuru wateja wamenipokea vizuri na nauza, lakini pia naomba tena wateja wengine muendelee kuongezeka, mnisupport.
Okay.
Kweli biashara moja kwa ndoto nilizokuwa nazo naona nimefikia, ngaona stop, inabidi nijiongeze.
Hivi hamna juisi ya mchele?
Zaidi ya uji mchele.
Zaidi ya uji wa mchele hamna juisi ya mchele?
Kuna kitu nilikuwa nasoma juzi lakini
Kwamba mchele unaweza ukaleta juisi?
yani walikuwa wanachukua, niona kwenye mtandao, wanachukua mchele wana uloweka kwanza alafu wanatoa. Sasa kuna watu wanatengeneza juice, wengine wanatengeneza wine. Lakini nimekaa sijafanya bado, nilikuwa napitia pitia maybe.
Okay. Hapo hapo kwenye vinywaji, mwingine analeta vinywaji vingine vingi hapo. Wewe ni juisi tu hapo.
Pale ofisini kwetu tunauza vinywaji vingi, ila juisi ni bidhaa, yani main bidhaa ambayo ndio kubwa na inayouzika sana. Ila pale tuna maji, tuna vinywaji vingine vingine na kampuni tofauti tofauti tofauti.
Vinywaji baridi au sema kabisa hivyo.
Vinywaji baridi, vinywaji baridi.
Kumbe kuna vinywaji vya moto ama vigumu.
Vinywaji baridi, soft drinks.
Ana soft.
Soft ya.
Yes.
Unaweza ukasema mambo fulani ya kukunja uso. Jamaa yako yule akwambia
Naona kama inamaanisha hivyo.
mambo ya kukunja uso. Mambo mama ngoma fix akamwambia nilifundisha hiyo. Wewe vipi bwana? Angalia. Sasa unakunywa kunywa tu, unakunywa tena unaanza kulompoka lompoka bwana.
Hapo mafiksi hivi.
Niliyeyusha sana mzee wangu. Okay.
Tutakuwa naye baadaye baadaye, lakini
Sawa sawa. Sasa uliposema baada ya miaka 5 nataka kuwa hivi na hivi na hivi, sasa hivi naamini ni miaka kama 6 7 hivi. Umeshakuwa hivyo na hivyo. Na baada ya miaka 5 ijayo kutoka sasa unajionaje? Unajiona wapi? Hem tuanze kwanza ile ya miaka 6 nyuma hivi.
Mimi nisema.
Sasa hivi 5 imeshafika. Tuanzie hapa.
Yaani nilikuwa mpaka niki draft na nilikuwa na daftari na nilikuwa naandika kama miaka 5, sijui na biashara ngapi, sijui na nini na nini. Mama alikuwa anaangalia anasema mwanangu ananicheka. Basi juzi akanikumbusha akaniambia, yani ulikuwa unaandika vile viko wapi?
subiria uyaone. Vipi?
Nilikuwa naandika alafu nasoma daftari nasahau chini. Kwa baba akipita anakusanya anasoma. Ukaandika jema au kweli? Lakini mimi kuna wakati kwenye maisha yangu nimefika miaka 22 nilikuwa na pressure sana, kwa sababu unaona sasa 25 nakaribia ile pale, alafu hakuna kitu kifanya.
Yes.
Nilikuwa na pressure sana. Yesu ni mwaka ambao nilikuwa na pressure sana. Lakini kila ninavyoenda kukua najua kwamba sasa maisha hakuna sehemu ambayo najutia nyuma. Hakuna kitu ambacho nilipoteza muda, hakuna sehemu ambayo nilicheza au nilifanya nini. Hakuna sehemu ambayo najutia. Naona kila kitu ambacho nimekifanya mpaka sasa hivi nimefanya mpaka hatua yangu ya mwisho. Kwa hata hapa nilipokuwa sasa hivi, I'm very proud of where I am right now and I'm very grateful. Lakini bado na vitu vingi kukomaa, yani hakuna sehemu.
Yani as long as kwamba wewe unaendelea kukomaa ni mafanikio moja hapo.
Yes, tayari ni mafanikio.
Okay.
Na mafanikio yamekuja mengi madogo madogo, makubwa makubwa, ambao pia sikuyapanga.
Umenunua iPhone ama hujanunua iPhone madogo madogo na makubwa makubwa?
Yeah.
17 anayo huyo hapo.
Na yeah, namshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. No, hiyo sijafikia bado. Sina mpango sasa hivi bado. Lakini at least na katika mambo ambayo nimefanya mwenyewe pia nimenunua iPhone na nimenunua. Nashukuru Mungu.
Vitu vidogo vidogo au vipi?
Juisi
Juice imekuweka mjini hapa.
imenisaidia kuweza kununua.
Tujifunze kushukuru, si ndio?
Yeah, jifunze kushukuru.
Safi.
Kwa hiyo mwanamke unaweza ukasimama mwenyewe na biashara zako pasipo kutegemea sana labda upande mwingine.
Yaani ni kuamua na kujiamini. Unajua labda mimi mpaka leo nakaa najifikiria kwamba ilikuwaje nilipata moto sana wakati kipindi kile na miaka nilikuwa ni umri ambao nitakuwa ni relax, nifikirie kwenda kusuka, nifikirie tu kula, nifikirie kuenjoy maisha, lakini on age ya miaka 19, 18, 20, yaani ndio nilikuwa naumiza kichwa. Ni tunakula, tunalisha ubongo wetu vitu gani? Unaangalia nini kwenye mtandao kila siku? Mimi nije nikakaa nikafikiria sana kwa nini nilikuwa mpaka sasa nafikiria, hivi nilifanyaje? Kwa nini nilikuwa niko vile? Kwa nini niliweza kufanya vile? Sijui. Lakini kujua kwamba ukiandika listi za ndoto zako vizuri, ukazilist. Nataka miaka 5 niwe hapa. Alafu huko mtandaoni huko make sure unaangalia vitu ambavyo vinakulisha vitu ambavyo ni positive. Mfano mimi nilikuwa yani kila nikiamka sema mama, nilikuwa sina smartphone, so nikiamka sana na searching pale motivation speech. Nasikiza najisikia raha, I feel good. Lakini kujua kwamba ni vile vitu nilikuwa nasikiliza pale ndio vimefanya mpaka hivi nikapata ile nguvu na moto.
Wakati wa mapambano kuna time ya kuanguka, kulia hivi inatokea.
Yeah, mimi kuna siku nishawahi nakumbuka 21. Nilikuwa nimemwajiri mdada ambao tunalingana umri. Sasa nilikuwa na kijiwe changu fulani hivi, kwa hiyo ninapeleka juisi Jumamosi na Ijumaa nilikuwa nimekitengeneza, walikuwa na watu wacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa nikifika Jumamosi nafika pale na zangu juisi. Washanijua kwamba Gema na nauza juisi kwenye hiki kijiwe. Sasa nikapataga nafasi ya kwenda kuanza kusoma pia, kurudi shule. Sasa nikamwachia dada kile kijiwe, nikawa namwambia anatoa juisi, kwa nikawa najua asubuhi anachukua juisi, najua kwamba anatoa ofisini kwangu, namuelekeza nenda sehemu fulani. Baada ya miezi akaniambia nataka kuacha kazi, nimepata kazi sehemu nyingine. Kwa mimi nika fresh fresh, hamna shida, kwa ndo Sofia. Sasa siku inayo Jumamosi nikajikoki mwenyewe napika zangu juisi ile eneo, namkuta sasa yeye sasa kasha sasa yeye ni next level, ana meza mpya, deli jipya, alafu juisi anafanya kama vile vile kwenye madumu, glasi nini, afu kaeka mpaka na glasi za kawaida, yani ka develop.
Ameanzisha juisi yake.
Mimi sikuwa na kidole changu kidogo cha chini, yeye mpaka ana meza. Na kwa nini usilie?
Angalia sana, ukaona kwanza kanipiga huyu, alafu kaenda
Kwanza kanipiga ili eneo lilikuwa la kwangu, alafu kaja ka develop. Alafu sababu mimi nilikuwa sipo, kocha ameshamzoea tayari yeye. Kwa niambia, Gema amerudi. Yani wanafurahi kama nimerudi, lakini mazoea yashakuwa kwa yule ambaye nimemwachaga pale.
dada.
Kwa hiyo fika pale mimi kama watu wananishangaa hivi, wananiambia, umerudi jamani, siku nyingi sana, jamani, siku nyingi sana, nilikuwa wananifurahia, lakini they are not coming to buy
Sio wateja
Bwana,
juice.
wako tena.
Jangu mimi kwa mimi nikaenda nyuma,
yupo dada mmoja nyuma zaidi ukarudi.
nikaenda nyuma, no, nikaenda nyuma ya mti, nikalia, nikapigia mamangu simu kuna nalia. Lakini nikija mbele ya watu nimekuwa mkavu, ila nishalia sana huko nyuma.
Unajua ni changamoto hiyo. Yupo dada mwingine naye anaitwa Nika, yuko Makumbusho pale. Of course baadhi ya watu wanaenda wanajifunza na nini, baadaye wanaondoka.
Yeah,
Na wengine wanaondoka kwa mazuri, na wengine wanasaidia, lakini wengine pia wanaondoka kwa mabaya.
ubaya.
Kwa hiyo hizo nazo hizo ni changamoto.
Changamoto.
Changamoto zingine kwa nyinyi watoto wa kike ambao mnafanya biashara, unajua
Lakini
Wewe hauhongi?
ndio nilikuwa nakuja huko huko kwanza.
jamani, hapana.
Hauhongi wewe? Hamna kidume kilichokushikilia kabisa wewe jamaa mpe hela
Yaani nika
Mtu anakuja kununua juisi kweli,
akabeti na nini na nini.
hapana.
unajua zile Gangana. Unataka mfano kama unajua
Hamna mwamba anakuja kula bure hapa, kunywa bure.
Hapana, bado. Bado wewe hela.
Unatamani atokee?
We, Mungu nakuomba Mungu sije kanikuta kwa sababu wanasema ukiamua kumsaidia mtu msaidie, lakini sio kwa sababu
sasa unamsaidia tu mwamba. Sasa kusaidia si ndio kuonga huko.
Nini unataka sasa hivi ili utimize malengo yako?
Kwa sasa hivi natamani nikuze biashara yangu ya juice ikue kwa ukubwa, niwe na sehemu zaidi hata ile moja. Kwa hiyo
Mtu akupe nini? Akupe eneo ama akupe matunda?
anipe eneo kama kuna wawekezaji, mtu anataka kufanya collaboration yoyote kwenye biashara, tushirikiane. Mradi tu ni ikue. Yani kuna mtu kufanya vingi watu wawili wawili, tukiwa mtu mwingine anataka kufanya biashara kama yangu mimi hapa, tushirikiane, tufanye, tufungue sehemu nyingine. Mtu anataka kuwekeza, una hela zako zinakaa hazina, yani labda huna wazo la kufanyia, huna wazo la biashara. I'm here. Na niko na moto sana na biashara.
Mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Napatikana kwa jina la Gema Fresh #Tanzania.
Okay, juice haipo hapo katikati ya Gema Fresh.
Lakini juice hamna, lakini pia tuna G Rice ambayo ni account ya mchele, lakini pia na account yangu pia binafsi ninayo.
Okay. Sasa unaonaje ukienda kama Miss Juice?
Kanika Miss Juice.
Ukienda kama Miss Juice inakuwaje?
Kweli. Inaweza ikawa ni wazo zuri, inabidi nichukue.
Taja na namba yako ya simu bwana. Alipo nyang'au mmoja anasema huyo binti naweza nikawekeza wewe.
No, yeah.
Ukajiongeza tu mwenyewe.
Ni 06 87 27 87 94.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 unakuwa kama Mo?
Au zaidi.
Shukrani sana. Haya, shukrani sana. Mungu akubariki.
Asante.
Okay, haina noma. Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.